Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyokwisha semwa, kufuatia kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, uongozi wa TBC ulikutana na TANAPA wiki moja baada, na tulipokutana Arusha tukakubaliana kwamba sasa ingekuwa jambo zuri tuwashirikishe wadau wengine, lisiwe letu tu peke yetu, kwa sababu pia kama tulivyoona lina gharama zake. Kwa hiyo tukakubaliana, tukakutana na wadau wengine, na tarehe 21 mwezi wa sita wakuu wa taasisi nne wadau, yani TTB, Tanzania Tourist Board, ambao kisheria wana hiyo dhamana ya kutangaza utalii, TANAPA na Ngorongoro, tukakutana tukasaini makubaliano ya kuanzisha chaneli ya utalii jijini Dodoma. Lakini makubaliano yale pia yalifungua milango kwa ajili ya wadau wengine kuweza kujiunga nasi, na naweza nikawataja tu wengine ambao wamejiunga katika mchakato huu kwamba ni pamoja na Bodi ya Filamu Tanzania, Idara ya Uvuvi, Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori TAWA, Wakala wa Misitu TFS, Kamishni ya Utalii Zanzibar na Shirika la Utangazaji Zanzibar ambao ni wenzetu kwa upande wa Zanzibar. Na ili kuimarisha ukaribu katika ngazi ya wizara zinazohusika na mchakato huu, makatibu wakuu wa wizara wadau wakiongozwa na katibu mkuu wa wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Susan Mlawi walikutana tarehe 15 Januari Dodoma na kupata maelezo ya mchakato huu kutoka kwa viongozi wa taasisi wadau. Na wamekuwa, niwashukuru tena, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa maelekezo, ushauri na usimamiaji mzuri wa mchakato, jambo ambalo limewezesha mchakato huu kwenda bila changamoto na tukafikia hatua tuliofikia leo. Na fedha za ujenzi wa studio za kuanzia, kwa sababu kuwa na channel ya utalii ni gharama, sio tu ujenzi wa studio na mafunzo kwa watu watakaoendesha, lakini pia kuwa na vifaa, kwa sababu katika utalii sisi tunakaa tu tunaangalia nyoka, mtu amefuatilia nyoka hadi shimoni kule, tunaona mayai ya nyoka, mara mpaka nyoka anatotoa, tunaona tu, lakini ni gharama. Kamera hadi mtu aje aingize vitu kule chini, lakini kuna kamera zingine za kutega tu, inakuta imetegwa pahala fulani, lakini inachukua umbali mrefu na inachukua zingine hata usiku. Kuna vifaa ambavyo kusema kweli vina gharama, lakini tunashukuru sana kwamba TANAPA na Ngorongoro walitoa fedha za kwanza milioni 734 ambazo tulitumia katika kununua mitambo ya awali ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi umeiona katika studio ambapo channel ya utalii inarusha matangazo yake. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, studio zinazozinduliwa leo hapa Mikocheni ni za muda, kwa sababu tayari tumeshapanga kama TBC kwamba na sisi tutaacha hii Dar es Salaam ya joto ya Makonda, tutakwenda Dodoma ambako ndio makao makuu ya nchi, na kule tumeshatayarisha tayari jengo ambalo ndio litakuwa makao makuu ya TBC, na kinachosubiriwa ni utaratibu tu wa fedha na ujenzi kuanza. Na tungependa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Utalii, Maliasili na Utalii, tungependa kuwa chaneli bora na endelevu, na maudhui yatakiwa yapatikane wakati wote, tena maudhui ya viwango vya kimataifa, sio tuonekane kwamba ni wababaishaji tu na huku tumetumia fedha kuanzisha channel. Na kwa sababu mwanzoni itakuwa vigumu Mheshimiwa mgeni rasmi kupata maudhui ya kutosha, sisi wenyewe kama TBC tunasema tutashirikisha wadau wengine. Kwa mfano, zipo taasisi wadau wanayo maudhui ambayo tunaweza tukayachakata vizuri yakafikia viwango tukayatumia. Wapo wadau wengine wa utalii ambao huwa wanakuja wanatengeneza makala za utalii, lakini pia kuna zile ambazo tutafanya kwa ushirikiano, na kuna wadau tumeshaanza kuzungumza nao, wana uzoefu mkubwa, wana vifaa vya kisasa. Tutafanya kitu kinaitwa kwa Kiingereza co-production, yani kuandaa vipindi pamoja. Lakini pia tumeruhusu kuna watozi binafsi, watozi ni waandaaji wa vipindi ambao kwenye sekta binafsi, na wao watakuja, tutazungumza, wakifikia viwango vile tunavyovitaka watafanya kazi hiyo. Tutahitaji kuajiri wataalamu wa ziada katika channel na tumeshaanza mipango ya mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wataalamu wa mawasiliano wanakiri kutambua raha ya picha jongefu zinazoongozana Na udukuzi wa maisha ya hayawani katika makazi yao porini ni jambo linalochokoza hisia za kidadisi na furaha pale unapomletea mtu katika kioo cha televisheni yake simulizi ya fisi na wanawe anavyojitahidi kuwalinda dhidi ya majambazi wa porini wakiwemo simba na mbwa mwitu, jinsi fisi anavyoweza kunusa harufu ya chakula kilomita kadhaa mbali na alipo na kukifuatilia, na jinsi anavyocheka anavyokutana na hicho kitoweo na kadhalika na kadhalika. Lakini ni dhahiri pia kwamba hata wanyama wa nyikani pia wanaishi kwa mikakati mbalimbali wanayoitumia katika kujinusurisha, kujilinda, kukabiliana na maadui, kuwazidi kete wenzao katika kutafuta chakula, katika ushindani wa kula na kuhakikisha wanaendeleza kizazi cha kundi lao, na wao pia wanafanya hivyo. Na humu kuna simulizi. Simulizi hizi, simulizi makini zilizofanyiwa utafiti kuhusu tabia hizi na tofauti za aina mbalimbali za wanyama katika kufanya haya, zina mvuto wa aina yake kwa binadamu, kwa sababu binadamu yeye naye ni mnyama mwenye hulka hiyo hiyo. Sisi katika Tanzania tunao utamaduni, tuna sanaa, sanaa ya Makonde kwa mfano ya kipekee kabisa. Ukienda kokote unajua kabisa hii sanaa ya aina fulani. Tuna tingatinga, watu watajaribu kuiba hapa na pale, lakini ni sanaa ya kwetu. Tuna taarabu na kadhalika. Ukiitazama Tanzania ni nchi ambayo imejaliwa kuwa na vivutio vingi kuliko nchi nyingine duniani. Nchi yenye mlima Kilimanjaro mrefu kuliko yote Afrika, lakini ambayo ni volkano iliyosimama yenyewe ya kwanza kwa urefu duniani. Ziwa la pili kwa kina kirefu duniani kwa jina Tanganyika, yaani jina staafu la nchi yetu. Na huko huko kwa Waha huko pia kuna meli ya Wajerumani inaitwa Liamba, ina miaka umri zaidi ya miaka 100 na inafanya kazi. Nilikuwa Kigoma mwaka jana nimeipanda, bado inafanya kazi. Ni vitu adimu kabisa. Hifadhi za taifa 16 kama tulivyoelezwa, na zingine zinakuja, kuna mchakato, zikiwemo almaarufu kama Serengeti, Manyara, Tarangire na Mikumi. Tuna Ngorongoro Crater ya kipekee, urithi wa dunia, moja ya maajabu ya dunia. Tuna Ruaha kule Iringa, jirani na ngome ya Kalenga, mfalme Mkwawa. Na tuna mapori ya akiba kila kona. Tuna Gombe Sokwe wa Mama Jane Goodall ambaye aliwatafiti akawajua kiasi kwamba anaweza akazungumza nao kwenye simu kwa lugha yao na wakaelewana. Na tunayo pia kitulo yetu ya maua ijulikanayo kama bustani ya Mungu kule nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Na njia hiyo sio tu unapita Kitonga pale Roho Juu, lakini pia unaweza kuchepuka ukaingia milima ya Udzungwa ukaangalia maporomoko na vitu vingine. Tunayo mapango ya ajabu kule Amboni, kule Tanga, mapendo yalikuanzia, na halikadhalika magofu ya Kilwa na Bagamoyo ambapo yanatunza simulizi za maisha ya kale. Na kama vile hayo hayatoshi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo Zanzibar yetu na vivutio kede kede vikiwemo ukarimu wa Wazanzibari, mitaa miembamba walikopita farasi huko zamani na urojo wa Forodhani. Sisi tunataka kutangaza utalii, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa kuzingatia viwango kama nilivyosema, na imani kabisa kufanya hivyo na kujitanua nje ya mipaka yetu, tutawavuta watalii kuja kwetu, kusaidia kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja, kusaidia uchumi wa maeneo ambayo kuna utalii, na kama tulivyoona ni nchi nzima kila pahala, lakini pia kukuza uchumi wa nchi kutoka hapa ulipo na kuwa uchumi mkubwa zaidi. Napomalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru sana serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na viongozi makini wazalendo wanaoamini katika kuthubutu. Nimshukuru Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, waziri wetu Dr. Mwakyembe, katibu wetu mkuu Susan Mlawi, Waziri Kigwangalla, katibu mkuu Mkenda na wengine wote, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, maana nikimsahau atakuwa hatujengei barabara kule, na katibu mkuu wa Ujenzi. Niwashukuru pia wenyeviti wote wa bodi wa taasisi ambazo zimeshiriki katika shughuli hii, mwenyekiti, wenyeviti wa bodi zote, nikianzia kwa Balozi Mrango ambaye ni mwenyekiti wetu wa TBC. Nishukuru sana kamati iliyoratibu mchakato huu kuanzia chaneli ya utalii chini ya ndugu Gabriel Ndarumaki, wamefanya kazi kubwa bila kuchoka. Lakini pia niruhusu nitumie fursa hii kuwashukuru wafanyakazi wote wa TBC, na wao wamefanya kazi kubwa Kila mmoja kwa fursa yake wamefanya kazi, wengine bila kulala, niwashukuru sana. Mwisho, chaneli hii ya utalii tunayozindua leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matokeo ya uthubutu. Tumekataa kuogopa kuthubutu kwa sababu kuthubutu ndiyo njia pekee ya kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele kwa mawazo yake yenyewe, kwa mikakati yake yenyewe na kwa maslahi yake ya sasa na ya kesho. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana.